Yani yale maji ya mafuriko yanapopita, unaweza kukuta kule ng'ombe kachukuliwa, ngamia, farasi, kitanda, mabati, ukuta, vyote vinabebwa na mafuriko. Nyumba nzima unaweza kukuta imebebwa na mafuriko, masufuria, manini, vyote vinakwenda, gari. Na ukitizama yale maji ni kitu chepesi kabisa, lakini kinabeba vitu vizito kwa sababu ni mafuriko. Na nyinyi mtabebwa na mafuriko na uzito wenu wote mtapelekwa mnakopelekwa. Ukitizama hadithi hii na hali tulionayo leo duniani inasikitisha. Tumesambaratika, tunaburuzwa, tunaendeshwa na vinyangarikata vidogo tu. Mashariki ya Kati pale, nchi zote zile za pale ni za Waislamu walio wengi, ukiondoa Israeli na Lebanoni tu. Lebanoni ndo nusu kwa nusu, Israeli ndo wale. Lakini anavyoiendesha Mashariki ya Kati Mwisraeli pale huwezi kuamini. Afanya anavyotaka pale. Wale wote takataka tu za mafuriko. Ghuthaun ka ghuthai sail, masombwa kama masombwa ya mafuriko. Twendeni. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo ulionyooka, hawayumbi. Basi watu namna hiyo, tatanazzalu alaihimul malaikatu, huwashukia juu yao malaika, alla takhafu, kwamba msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljannati, na jengeni matumaini, hongereni kwa kupata pepo, allati kuntum tuadun, ambayo mmekuwa mkiahidiwa. Maneno haya watayasema malaika baada ya hawa watu kufa, au wanayasema hivi sasa kabla watu hawajafa? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wanashukiwa na malaika wakati wa kufa au hivi sasa? Kwa hoja gani? Imo kwenye hii aya au ufahamu tu tunaoujenga sisi? Eh? Ipo hapa wapi? Wa abshiru bil janna. Eh? Kwani abshiru bil janna itakuwa baada ya kufa tena unaambiwa utu bishara au unaambiwa tena usubiri kuingia tu? Mliokuwa mkiahidiwa kule duniani kabla hamjafa. Kwa vile kuntum ndio itatuonesha kwamba hapa ni wakati wa kufa. Sawa, mimi nataka hoja tu kama unaiona hivyo. Usiniogope sana hapo. Mimi natoa challenge. Sio kwamba kwa kuwa mwalimu kauliza na nini tena iwe mtu hawezi kusema. Mimi si dikteta bwana. Hata ukinipinga mimi, hata kama hatujakubaliana, kesho njoo kwenye darsa.
Hiyo itakuwa wakati wa kufa maalim. Hiyo itakuwa wakati wa kufa kwa sababu pale kuna mahurulaini vizuri vizuri ya peponi atakuwa anapoza pale na.
Hizo sasa riwaya za kuchomeka. Basi twendeni tuiangalie. Inaelekea zaidi ni baada ya kufa kweli, tunaiona inavyoelekea, lakini tunatafuta hoja za msingi. Basi haya, tatanazalu alaihimul malaikatu, wanawateremkia malaika wakati wa kufa kwao, alla takhafu wala tahzanu, kwamba msiogope wala msihuzunike. Hofu na huzuni tumezisema ni hisia mbili, zote ni hisia hasi, negative attitudes, kuogopa na kuhuzunika. Lakini kuogopa maana yake nini? Ni kutarajia jambo baya litakalokuja baadaye, hiyo ndio hofu. Na huzuni ni kuumia kwa jambo zuri lililokupita. Kwa hivyo huzuni inakuumiza kwa aliyopita, hofu inakuumiza kwa yajayo. Na zote ni hisia hasi, negative attitudes. Unaogopa manake, kwa mfano hapa mambo, pana simba mkali hapa. Sasa unaogopa kupita kwa sababu atakudhuru, hiyo ndio hofu. Jamaa anandai 100,000 na kesho asubuhi kasema atakuja nyumbani, nami mpaka sasa hivi hata 10,000 sina. Ndio tabia yake, ndio maana kacheka yule, imemgusa. Ndipo kesho atakuja yule jamaa anataka 50,000 zake. Hofu, una wasiwasi na jambo la mbele. Huzuni, una kitu chako kizuri kimepotea, simu imeibiwa, Mtu amefariki, kwa hivyo hofu na huzuni lazima utofautishe. Huzuni inakuathiri kwa lililopita, hofu itakuathiri kwa linalokuja. Alla takhafu, kwamba msiogope kuwa litakuja la kukuathirini, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa kuwa limepita mnalolipenda la dunia. Hilo linalokuja zuri zaidi kuliko ile dunia iliyokupiteni. Kama huku ulikuwa rais mwema, huko utakuwa zaidi kuliko rais peponi. Kama huku ulikuwa shekhe unafurahiwa na kushangiliwa mwema wa kuingia peponi, huko utakuwa zaidi. Kama huku ulikuwa tajiri, huko utakuwa zaidi, madhali utaingia peponi. Vyovyote utakavyokuwa, huko ni zaidi. Kwa hivyo usihuzunike kwa kupitwa na chochote katika dunia hii, wala usiogope kwamba huko mbele kutakuwa na baya lolote kwako. Wanapewa matumaini hayo hao watu. Wa abshiru bil janna, na hongereni kwa pepo. Hongereni kwa pepo allati, ambayo kuntum tuaduna, mmekuwa mkiahidiwa siku zote mtaipata, sasa imekuwa mali yenu. Nahnu auliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu, fil hayati dunia, katika maisha yale ya dunia kule, wa fil akhirah, na hayo huko ya akhira nokuja, bado tutaendelea kwa vipenzi vyenu, tuko pamoja. Malaika wanasema hivyo. Kwa hivyo kumbe malaika ni vipenzi vyetu hapa duniani na huko akhira. Wanatupenda sana, wanatuombea sana. Katika majlisi kama hizi za elimu wamejaa tele, wamo humo tele, kwa ushahidi wa hadithi. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufundishana baina yao, isipokuwa hufunikwa na malaika na rehema ikawagubika na Mwenyezi Mungu akawataja katika makao mazuri zaidi kuliko waliokaa wao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia haya na maisha ya akhira yanakuja. Walakum fiha, na mtapata humo au mnavyo humo peponi, ma tashtahi anfusukum, kinachotamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha matadaun, na mtapata humo chochote mnachokidai au mnachokitaka.